Shirika la Nyumba la Taifa NHC limeendelea kuchukua hatua za kimkakati katika kuhakikisha maendeleo endelevu kwa kuimarisha utekelezaji wa miradi ya ubia baina yake na sekta binafsi. Mfumo huo wa ubia uliotokana na sera ya ubia iliyozinduliwa mwaka 1993 na kufanyiwa maboresho mbalimbali hadi mwaka 2022 umebuniwa ili kuhakikisha rasilimali za shirika hilo hasa ardhi zinatumika kwa tija na kuleta manufaa kwa pande zote, hatua hizo zikilenga pia kukuza uchumi wa taifa kwa kuvutia uwekezaji wa kimkakati kutoka kwa sekta binafsi na umma. Kwa miaka mingi, NHC imekuwa mstari wa mbele katika ujenzi wa makazi na majengo ya kibiashara. Hata hivyo, kuongezeka kwa mahitaji ya makazi bora na miundombinu ya kisasa kumehitaji shirika kuongeza mbinu bunifu za utekelezaji wa miradi. Wataalamu kutoka NHC wanaeleza kuwa mfumo wa ubia umeonyesha kuwa njia bora ya kufanikisha malengo hayo, hasa kwa kutekeleza miradi mikubwa bila kutegemea rasilimali za kifedha za shirika pekee. Mtaalamu kutoka NHC amenukuliwa akieleza ya kwamba miradi ya ubia ni miradi ambayo NHC imeizindua kwa lengo la kuwekeza viwanja ambavyo unakuta majengo yake yamechakaa sana. Kwa hiyo kutokana na namna ambavyo miradi mingine inayotaka kutekeleza ina gharama kubwa, kwa hiyo wanachagua baadhi ya viwanja na kuingia ubia na wawekezaji binafsi. Moja ya maeneo muhimu ya mfumo huo ni utaratibu wa kutangaza viwanja vinavyotarajiwa kuendelezwa kwa njia ya ubia. Viwanja hivyo hutangazwa kupitia njia rasmi, vikielezwa kwa undani kuhusu ukubwa wake, matumizi yaliyokusudiwa na vigezo vya kuviendeleza. Wawekezaji hupewa fursa ya kuwasilisha mapendekezo yao ya miradi ambayo yanapaswa kueleza kwa kina aina ya ujenzi unaokusudiwa, michoro ya awali, makadirio ya gharama na mapato yanayotarajiwa. Aidha, Shirika la Nyumba la Taifa linaacha mlango wazi kwa wawekezaji wenye maono maalum kuomba kuendeleza viwanja ambavyo havijatangazwa rasmi, hiyo ikiongeza ubunifu na kuboresha ufanisi katika utekelezaji wa miradi, huku wawekezaji wakihimizwa kuzingatia mpango mkakati wa shirika na mahitaji ya jamii husika kabla ya kuwasilisha maombi yao. Katika kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa viwango bora, NHC hufanya uchunguzi kwa kina wa sifa za wawekezaji. Uchunguzi huu unahusisha ukaguzi wa hali ya kifedha ya mwombaji, uzoefu wake wa kiufundi, uhalali wa kisheria na uwezo wake wa kutekeleza miradi kamilifu. Hatua hiyo ikilenga kupunguza hatari za kiuwekezaji na kulinda maslahi ya shirika kwa wadau wake. Inaeleza ya kwamba mbia anatakiwa ambatanishe uthibitisho wa kuonesha kuwa ana fedha, kwa sababu NHC huweka kigezo kwamba anapoomba kiwanja fulani labda chenye thamani ya shilingi bilioni 2, thamani ya mradi isipungue mara 4 ya bilioni 2, yani bilioni 8. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba anapaswa kwenda kubuni jengo linaloanzia shilingi bilioni 8. Kwa hiyo akishabuni anapaswa kupeleka NHC ili waweze kuangalia kama ana huo uwezo wa kuendeleza ama la. Mfumo wa ubia unaofuatwa na NHC umejumuisha aina mbalimbali za ushirikiano kulingana na mahitaji ya kila mradi. Aina moja maarufu ni ile ambapo Shirika la Nyumba la Taifa linachangia ardhi pekee kama mtaji na mbia anachangia gharama zote za uendelezaji. Hiyo imetengeneza fursa ya shirika kushiriki kwenye miradi mikubwa huku likihifadhi rasilimali zake nyingine kwa miradi ya baadaye. Ubia mwingine ni ule unaojumuisha kuchangia ardhi na fedha, ambapo katika mfumo huo NHC na mbia wanashirikiana katika ujenzi kupitia kampuni maalum itakayoshughulikia mradi husika. Mfumo huo ni muhimu katika miradi mikubwa yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 50 na ambapo faida za uwekezaji zinapaswa kufikia viwango vya juu vya mapato na urejeshaji wa gharama za ndani na muda mfupi. Mfumo wa kujenga, kuuza na kugawana mapato pia umepata umaarufu mkubwa. Katika aina hiyo ya ubia, Shirika la Nyumba la Taifa NHC na mbia wanashirikiana katika ujenzi wa mradi, kisha mali zinazojengwa kuuzwa na mapato kugawanywa kwa uwiano uliokubalika wa awali. Mfumo huo unahakikisha kuwa shirika linapata mapato makubwa mara mbili ya thamani ya ardhi yake, huku mbia akinufaika kutokana na uwekezaji wake wa awali. Inaeleza ya kwamba shirika linapompa mtu ajenge linafaidika kwa kuwa lina sera ya ubia inayoeleza namna gani ya kugawana mapato lile jengo likishakamilika. NHC inaanza na mgawanyo wa asilimia 25 ya NHC kwa 75 ya mwekezaji jengo litakapokamilika kwa muda wa miaka 10. Baada ya miaka 10 inakuwa mgawanyo wa hisa asilimia 50 kwa 50, halafu baada ya miaka 15 inakuwa mgawanyo wa asilimia 75 ya shirika la nyumba. Mbia anakuwa na 25, kwa hiyo anaamini ya kwamba baada ya miaka 15 anakuwa amerejesha fedha zake alizowekeza. Kwa hiyo atabaki na asilimia 25 ambazo Shirika la Nyumba la Taifa litakuwa limebaki na asilimia 75, na hiyo ni kwa ujumla baada ya miaka 25, halafu nyingine ni baada ya miaka 10, yaani ile ya kwanza ambayo ni 50 kwa 50, na anakaa miaka mingine 5 ambapo Shirika la Nyumba la Taifa litakuwa na asilimia 60 na mwekezaji anabaki na asilimia 40 na kuendelea mpaka mwisho. Kwa wawekezaji wanaotaka fursa za muda mrefu, mfumo wa upangaji wa muda mrefu umebuniwa.
Huu unahusisha upangaji wa ardhi kwa kipindi kisichozidi miaka 30, ambapo mbia huendeleza kiwanja na kuendesha miradi kwa muda wa mkataba. Mwisho wa kipindi hicho, mali yote hurejeshwa kwa NHC. Aina hiyo ya ubia imelenga zaidi uwekezaji wa kibiashara na kuhakikisha matumizi bora ya ardhi ya shirika. Katika kuboresha zaidi utekelezaji wa miradi hiyo, NHC imeweka vigezo madhubuti vya kuidhinisha mradi huo. Hiyo inahusisha viashiria vya utendaji kama vile viwango vya mapato, yani IRR, visivyopungua asilimia 12, thamani ya mradi kuwa angalau mara nne ya thamani ya ardhi na muda wa kurejesha gharama kutopindukia miaka 12. Hatua hizo zimeongeza uwajibikaji na ufanisi wa miradi yote inayotekelezwa chini ya mfumo wa ubia. Mbali na hayo, Shirika la Nyumba la Taifa limehakikisha kuwa ardhi zake hazitumiwi kama dhamana ya mikopo, hatua inayolinda rasilimali zake dhidi ya hatari za kifedha. Aidha, mikataba yote ya ubia huingiwa tu na makampuni au taasisi zilizosajiliwa rasmi, jambo ambalo linaongeza uaminifu katika utekelezaji wa miradi. Katika hatua nyingine, Shirika la Nyumba la Taifa NHC limeweka wazi dhamira yake ya kuimarisha ushirikiano wa sekta binafsi na umma. NHC inahimiza wawekezaji kuwasilisha mapendekezo yao wakiwa na lengo la kuendeleza viwanja au majengo yanayoendana na mapango ya maendeleo ya taifa. Huo ni mfano mzuri wa jinsi mashirika ya umma yanavyoweza kushirikiana na sekta binafsi katika kuleta maendeleo ya kiuchumi kwa kufungua milango ya uwekezaji, ambapo Shirika la Nyumba la Taifa linasaidia kukuza uchumi wa nchi, kuongeza fursa za ajira na kuimarisha miundombinu. NHC inabaki kuwa mshirika wa kuaminika kwa wawekezaji wenye maono ya maendeleo ya muda mrefu kwa mfumo huu wa ubia, ambapo Shirika la Nyumba la Taifa NHC linatoa mfano wa jinsi rasilimali za umma zinavyoweza kutumika kwa tija kubwa huku zikinufaisha pande zote na kuongeza ustawi wa jamii kwa ujumla.